Mi ndo niko na answer zenyu.
Nipe answer, nipe answer. No, Dennis.
Unajua inaweza kuwa na mwaki.
Umesikia hapo nikisema.
Eh?
Amesema kona anza. Unataka tu unajua you want to influence him now.
No, namuuliza swali.
No, you are
Dennis, what do you think about, kabla haujajitambulisha zaidi, hii mechi ya timu ya taifa ya Kenya na South Sudan, alafu pili lile jambo ambalo kwa tunaangazia na Kibet, unasema nini?
Yeah. Kibet. Nitaanza na ile rahisi ya Kibet. Hata mi nilimuona kwa mtandao, alikuwa mzuri, but unajua if tuko na player mzuri Kenya, we have two players Kenya.
Ndio.
Kuna moja ako na experience hajaitwa, na kuna huyu mwingine we ni mdogo, anafaa kuitwa Harambee Stars immediately,
Aha. Thank you.
Huh?
akae bench.
Aha.
Mi Fabish aliniita when I was 17 years.
Thank you. Nyamaza bana.
Arocho umesema thank you.
Ngoja.
Niko na wewe Arocho.
Nyamaza. Wewe ndio Oliech.
Amesema Fabish alimuita akiwa na 17 years, right?
Wewe ndio Oliech.
Kwa hivyo na huyu ni Engin Firat. Huyu ni Fabish, huyu ni Engin Firat.
Wewe ni Oliech.
Kwa hivyo Fabish afanye kila Feta afanye kile ambacho Fabish alifanya.
Ngoja.
Arocho Arocho ukinipatia kazi.
We ngoja. Ngoja.
Ngoja Arocho.
Twende pole pole.
Aha.
Wewe unaitwa Dennis Oliech.
Mimi naitwa Lucky Eriano.
Thank you. Dennis Oliech, endelea.
So niliitwa nikiwa mdogo na nikakaa bench ndo nione wakubwa wangu wanafanya aje.
Aha. Ndio. Ndio.
When my time itafika nitaingizwa.
Aha.
So for me huyo player anafaa kuwa Harambee Stars if wanasema ni mzuri. Mi sijawahi muona.
Ndio. Ndio.
If wanasema ni yeye ni mzuri, anafaa kuwa kwa bench na anafaa kuwa kutrain na national team
Ehe. Ehe.
Ndio.
Hapo niko na wewe.
ndianze kupata ile experience ni ya saa hii.
Aha. Aha.
So if wanasema yeye ndo mdeadly Kenya na hata hayuko ni Harambee Stars, basi so tuache ball, basi tuanze mbio, sababu
Ndio.
Kweli?
if tuko na player mdogo talent ako 17 18, anafaa kuintroduciwa mapema ni Harambee Stars. Niko sure hata huyo ni mzungu 100% ni amjui 100%.
Thank you. Sababu hajapata nafasi ya kwenda kumuona. Wakati ngoja nani, Ariano, ngoja.
Arocho tena sijaongea. Sijaongea Arocho.
Tulipoenda Kakamega katika michuano ya mashule, ama kwa hakika everybody was there. Kwa kutizama, sio kwa kupewa maneno, kwa kutizama alisema Kibet is a very good na anaenda Spain. So in my opinion, coach inafaa tembee. Ama wewe unaonaje? Kwa wewe Fabish alikugundua vipi wewe?
Okay, mi sitetei Arocho, maybe anaweza nifikiria cause mi ni rafiki yako ni nakutetea, so nimwambia mimi ndo niko na answer zenyu zote, sababu mi niko na experience.
Ndio.
Coach analipwa mshahara every month, so anafaa kuwa Kenya 20 days, 20 days.
Ndio. 20 days katika kila mwezi.
10 days ni off ya kwenda kama ako na wife nje, anaenda 10 days na familia yake anakaa huko. Kama yeye ni wa Spain, kama yeye ni wanaishi, yeye ni wa nchi gani?
Uturuki.
Uturuki. So ako na 10 days za family, aende 10 days akae, but 20 days ako Kenya anaangalia players.
Ndio.
It's not a must aende hizo game zote ati umesema aende Nzoia, atoke Nzoia kuje Nairobi, aende Mombasa, atachoka pia yeye, unaelewa?
Yuko na scouts.
But anafaa kuwa kwa mtandao at least, anaangalia ni player mgani mzuri kwa mtandao. So of course watu wanaandikanga hey, player ni mzuri. Of course sasa lazima akuwe akona watu wa Kenya pia, local coaches wake kwa nini, kwa phone call, unaelewa? Anawapigia pia, anauliza nimesikia iko player anajua ball, so of course atapewa mambo mbili tatu. Sasa itabidi aende a travel awaone, a travel aone. KFF wako na do ya kumpa gari na dereva. It's simple, gari na dereva. Hapa kama game iko Western ni flight 7000 8000, gari na nipatikana, anaenda ni anaona ball ni anarudi, but yeye akuangi, anakuja before 2 days ama 5 days before the game. Hiyo it makes sense.
Kwa hivyo Deno pia una ushahidi huwa hakui hapa nchini.
Mi sijai muona kwa game ya ball.
Kwa hivyo usipomwona kwa Kenya game ya ball ina maana kwamba haipo nchi, haiko nchini.
The most important thing, ako hapa mbona kukuja kuona wachezaji, ataonea kwa TV ama kwa uwanja. Wacha nikwambie, unajua only English league ndo watu wanaoneanga ni kwa TV Kenya, but local league iko hapa. So kama hayuko study Ni anafanya nini home? Westlands anakaa kwa hawa akifanya, anafaa kuwa study. Mi naendanga nini game za nini study, sijai muona.
Vizuri.
Mashabiki wengi hivi utamuona saa ngapi, coach?
Atuoneshe tu mali, ngoja, okay.
Mashabiki kibao. Arocho.
Okay. Arocho,
Ngoja.
Wewe wachana na Oliech.
Hivi majuzi, ngoja tu, mashabiki wamejaa uwanjani. Hata kama wewe Arocho, kwani wewe uko tu pale, wazungu ni wangapi?
Hiyo ni mechi moja.
Answer ni hivi.
Dennis, utanisaidia.
Answer ni
Hiyo mechi ni moja. Kwa mfano mechi kama ya Kariobangi Sharks na KCB. Mashabiki ambao watakuwa uwanja ule ni hawatapita 50.
Kwa hivyo unamtarajia pale?
Huyu Ikiwa atakuwa uwanjani utamuona tu bwana.
Lakini sasa kama yuko hiyo wakati wa ameenda Kakamega, atakuwa hajakuwa pale mahali pale.
Answer ni watu watapiga picha na yeye na watu watapost Facebook.
Yes.
Niambie ni wapi umeona Facebook picha yake na Wakenya?
Umeona picha yake? Thank you. Jibu wewe bwana.
Si mimi najibu swali, si ameuliza swali.
Haya jibu.
Arocho, kwani mimi naona najibu?
Ushawahi muona?
Kumuona uwanjani.
Post Facebook, watu wamepost yeye
Post yake yote Facebook. Piga picha naye.
Mimi nilimuona alikuwa TikTok.
na Mkenya.
TikTok nishaimwona TikTok.
Ila akipiga nduru kwamba hajalipwa.
TikTok hata inafungwa.
Lakini TikTok.
Ile ilikuwa press conference.
Alikuwa na mashabiki wanafurahia, anawaambia anapanga kikosi.
In short kabla tusonge, mimi nazidi kuhimiza kwamba kocha wetu lazima aende viwanjani.
Na tena ni mtu ambaye hapendi picha, Arocho. Ushaona? Kocha wetu hapendi picha.
Yep.
Dennis, wewe uende uwanjani.
Yep.
Umeshaikutana naye uwanjani?
Bado.
Mimi uende uwanjani hatujaipata. Lucky Ariano, Ashem the Devil, ngoja.
Wewe ngoja, unatarajia ukutane na Firati na
Ngoja. Ashem the Devil, Lucky Ariano.
Ndio.
Wewe ushaenda uwanjani. Nasema tu ukweli, not for the argument. Ushaikutana na Firat uwanjani?
Firat. Uwanjani nimemwona juzi uwanjani pale Kasarani.
Mechi ya ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya.
Ushawahi muona?
Nishaimwona mara moja.
Mechi gani?
Nzoia wakipiga dhidi ya Tusker.
Ile mechi ya finali.
Si nilimwona. Kwani wewe umesema, wewe umejibu, umetaka nijibu kama nilishamuona.
Ama ilikuwa ni the point nasema na tutasonga mbele ni kwamba tunahimiza kwamba kocha wetu, kwa sababu Dennis Oliech, ukiangalia ile team ambayo ilicheza dhidi ya Sudan, 95% ni foreign players. Swali langu ni hili, ikiwa tunatumia hawa foreign players, wakati hawa foreign players kina Olunga watakuwa wanamaliza hatima yao, wengi wao wana retire, kina nani watakuwa wanachezea timu ya taifa?
Hapo niko na wewe.
Umenipata? Hapo ndio mimi nina shida, kwa sababu ukiangalia kwa ile team, kando na goalkeeper Brian wa KCB, unajua Brian anachezea timu gani?
Lakini ndio. Sasa kwa swali.
Ni swali tu.
Sasa ni KCB.
KCB. Haya, na huyu Muguna Kenneth ambaye anachezea Police.
Kenneth Muguna
Hao wengine wote walianza mechi wanatoka nje.
Police.
This means kwamba sisi Kenya hatuna continuity. Ikiwa Olunga atapata jeraha kwa sasa, nani atacheza pale?
Tuko na Omala.
La pili, Omala atakuwa kwa timu. Dennis, nataka unisaidie hapa.
Si hata yetu Arocho.
Kuna substitution moja kocha alifanya ambayo mimi iliniudhi. Alimuingiza Clark Oduor.
Oduor. Kijana mwibukavu.
Baada ya dakika 6 akamtoa. Na hii ilikuwa ni debi ya Clark. Clark amesafiri kutoka Uingereza akaja hapa kucheza. Kwa mtizamo wako una maoni gani kuhusu?
Arocho, kwani hili halijaitokea uwanjani? Nauliza tu, maana ni mtu mtazama kandanda kwa muda mrefu.
Nataka ishawahi tokea, lakini nataka nione.
Yeah.
Unajua kijana ni mdogo, is a very young player. This is his first time anacheza timu ya taifa.
Ndio.
Dennis, wewe umecheza mpaka nje ya nchi. Niliona Clark aliudhika sana. Hata baada ya mechi alikuwa ameangalia tu chini. Utaniambia nini hapa?
Mi nimwambia I'm the love doctor.
Wewe ndio the love ngoa.
The love doctor. Hey, niko na answer zenyu leo.
Nipe answer.
So niko na vitu mbili ndakuambia. Ya kwanza, wachana Harambee. Harambee umesema unajua 95% ni foreign players.
Ndio.
Inafaa ikuwe hivyo. Unaelewa? Na hata inafaa kuwa 100, then tuongeze na ma local players, cause Arocho, we ni rafiki yangu. But sahi tukiingia England national team, Cameroon, Ghana, all their foreign players. But tofauti yao na yetu, they're in big clubs.
Okay.
Sisi hatuko big clubs. Hapo ndo where we are going wrong. Sisi tuko na foreign players, but hawezi match up na Ghana. Sababu wako Germany first league, France first league, Spain, Seville. Sisi hatuna player mbigi. Ouma maybe tu. 1%, 0.0 ndo player wetu mkubwa mmoja amecheza UEFA juzi, hakuna mwingine. So national team has to have a foreign, ma foreign players lazima wakuwe wote.
Na tunaongeza local. Sasa hapo ndo lazima nakwambia foreign players lazima wakue, but the problem sisi hatuko club kubwa. Unakumbuka ile time niko na Wanyama ko England, McDonald ako Inter, mimi niko Auxerre. Umeona at least hapo wako watu watatu wako first league kubwa.
Kule Uganda ndio.
We unaelewa?
Ndio.
Ni tuko na Oteshi ako South Africa.
South Africa, ndio.
We unaelewa? Ni tuko na ni Brian Mandela.
Brian Mandela.
At least utahesabu watu kama wasita wako top level, but sahii hatuna.
Top league.
So answer yako ni hiyo. So sisi so we need maplayer wengi kwenda club kubwa hivi.
Kubwa.
Kule nje.
Haya, dakika inakatika 38 baada ya saa 10. Habari njema, tunakuletea mihela Lucky Hariano. Sisi tunataka msikilizaji anapomsikia Dennis Oliech anakula mihela, manake hapa hakuna tu kupiga dede.
Ndio. Na wale ambao wanauliza matokeo ya Liverpool.